Bila ya kuwa hata na wasiwasi ni kwamba Halima Mdee, Esther Matiko pamoja na wenzake ambao idadi yao inatimia 19 ndio waliokuwa wanawake wa vyama vya upinzani wenye ushawishi mkubwa na ambao walikuwa wanakipa nguvu kwa upande wa wanawake Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Pigo lilikuwa ni kubwa sana mara pale baada ya kusikia ya kwamba Halima Mdee na wenzake wametofautiana na chama chao na hivyo kuzua mtafaruku mkubwa ambao ulipelekea moja kwa moja kuvuliwa wanachama na hivyo kubakia hewani na kuacha maswali mengi sana kwa baadhi ya wanasiasa, lakini hasa wanaharakati wamekuwa wakihoji maswali mengi kwa muda mrefu ya kwamba endapo Halima Mdee na wenzake 19 waliingia bungeni pasipo ya baraka za mwenyekiti wa chama chao, ilikuweje Chama cha Demokrasia na Maendeleo kisiweze kuwafungulia mashtaka mahakamani wanachama hao kwa kugushi sahihi za mwenyekiti huyo na sahihi za viongozi mbalimbali wa chama hicho, ambapo awali ya yote Job Ndugai alidai ya kwamba yeye anawatambua wabunge hao 19 kama wabunge halali na wamepewa baraka zote na mwenyekiti wao wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe. Swali rahisi kabisa hilo, kwa sababu kugushi sahihi za viongozi moja kwa moja ni kosa kisheria. Kwa nini kumekuwa na kimya cha muda mrefu cha viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kutowapeleka mahakamani wabunge hao 19 ambao mara zote walisikika wakisema hawawatambui? Akifanyiwa mahojiano mmoja wa wabunge 19 ambao Chama cha Demokrasia na Maendeleo kilidai ya kwamba kimesha wafukuza na kuwavua wanachama, alisikika akisema ya kwamba wao mpaka hivi sasa wameandikiwa barua rasmi za wito kwenda kusikilizwa rufaa yao, na hata hivyo kama chama kingekuwa hakiwatambui kwamba ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kisingeweza kuandikia barua, kingekaa kimya kabisa. Lakini hiyo ni ishara tosha kwamba mpaka hivi leo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinawatambua vyema wabunge hao 19 ya kwamba ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hata hivyo, mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje John Mrema alisema ya kwamba wanachama wetu 19 ambao walishafukuzwa na kamati kuu walikata rufaa kwenye baraza kuu. Tumewapelekea barua rasmi za kuwaita kwa ajili ya kusikiliza rufaa zao. Wabunge ambao rufaa zao zitasikilizwa ni pamoja na Halima Mdee, Esther Matiko, Grace Tendega, Cecilia Paleso, Esther Bulaya, Agnes Lumbati, Nusrat Henje, Jessica Kishoa, Hawa Mwaifunga, Tunza Malipo, Asia Muhamed, Felista Njau, Naghenjwa Kaboyoka, Sofia Mwakangenda, Kunti Majala, Stella Fiao, Anatropia Theonesta, Salome Makamba na Conchesta Lwamlaza. Majina hayo ni matata kweli kweli, baadhi ya majina kwa kweli ya Kibantu haya, shughuli ni pevu kweli kweli. Hata hivyo, wabunge hao wanawake wamekataa kuzungumzia swala hilo, ambapo Novemba mwaka 2020 mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe alitangaza uamuzi wa kuwavua wanachama wabunge hao 19 wakati akisoma maazimio ya kikao cha kamati kuu kilichokaa kuwajadili wabunge hao. Hatima ya wabunge hao wanawake itajulikana rasmi leo tarehe 11 mwezi wa 5 ya mwaka 2022 baada ya rufaa yao kusikilizwa na kutolewa maamuzi endapo baraza kuu litawakubalia, na hatua ya kuwavua wanachama haijulikani kama wabunge hao watachukua hatua gani za ziada. Nini maoni yako? Unadhani nini ambacho Chama cha Demokrasia na Maendeleo inatakiwa kukifanya? Iendelee na msimamo wake wa kuwavua wanachama au Iwasamee na waendelee kupiga pesa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Dondosha maoni yako kwenye comment section.